Naam, shukran sana Shalina. Na kwenye spoti ni kwamba baada ya timu ya Kakamega Homeboyz kuwarindima wanamvinyo bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mshambuliaji matata Kevin Amwai kwenye mchuano wa fainali wa Mozzart Bet. Vijana hao walikaribishwa kwa shangwe, vifijo na nderemo walipoingia jijini Kakamega hapo jana. Kombe hilo lilipokelewa na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na viongozi wengine akiwemo naibu spika wa kaunti ya Kakamega ambaye pia ni CEO wa timu hiyo Bwana Bernard Shitiabai. Na kwingineko ni kwamba waziri wa michezo Ababu Namwamba ametoa changamoto kwa viongozi wa shirikisho la mchezo ya magari nchini Kenya kuimarisha jinsi wanavyoandaa michezo ya kitaifa, yaani Kenya National Rally Championship. Ababu anasisitiza kuwa Kenya haiwezi kuwa na mashindano bora ya WRC ilhali mipango yake ya kitaifa iko katika mwelekeo mbaya. Alizungumza haya akiwa Weston Hotel kwenye sherehe ya kuwashukuru madereva wa mbio za magari nchini Kenya.
These drivers want to be competitive throughout the year. And by being competitive, they'll be better prepared for the World Rally Championship Series. And the best way to do that, good people, is to have a well-organized, a well-structured, competitive Kenya National Rally Championship. I want to see a better run, better organized, well-structured, accountable Kenya Motorsport Federation. I am asking you as your minister, as your cabinet secretary, to organize that space.
Na kwingineko ni kwamba mabingwa wa ligi kuu ya kitaifa FKF watatawazwa siku ya mwisho baada ya Murang'a Seal kuwarindima Shabana mabao 2-1 katika mchuano wao wa hatua ya 37 uliochezwa St Sebastian Park. Na kwingineko ni kwamba mabingwa wa ligi kuu ya kitaifa ya FKF watatawazwa siku ya mwisho baada ya Murang'a Seal kuwarindima Shabana FC mabao 2-1 katika mchuano wa hatua ya 37 uliochezwa St Sebastian Park. Wakati huo huo, makampuni ya biashara yamehimizwa kusaidia kukuza vipaji vya michezo kwa kusaidia timu zijazo za michezo.
Wote ni Bantu. Hii tunajua ni ma champions, so leo wamepostpone sherehe yetu tuifanyie nyumbani, ambapo kwangu ni sawa. So tunaenda all out na tunaenda kujua nyumbani tuna need kushinda na tuchukue hiyo kombe.
Talents ziko Meru, tusaidie hao vijana wetu vile wanaweza. Unajua wakikuja hapa exposure ndio inaweza wasaidia, ndio at least waonekana na timu za nje. Bila kucheza leagues kama hizi hawezi onekana na timu ya Nairobi. Kwa hivyo tukisema tucheze within locality, tuseme tu tunacheza huko Munido, huko ndani ndani, watu wengi hawatakuwa wanaenda huko, lakini wakikuja stadium, ma sponsors wanaweza kuja hapa, watu wengi wanaweza waona na vijana wanaweza pata leeway ya kwenda kwa clubs zile kubwa.
Wanariadha wa Kenya walikosa nafasi ya kufuzu kwa mkondo wa saba wa mfululizo wa Diamond League mjini Stockholm, Uswidi jana usiku walipokuwa wakijiandaa na majaribio ya kitaifa yatakayofanyika weekend hii kusaka tiketi ya kushiriki mashindano ya riadha ya duniani yanayotarajiwa kufanyika Agosti huko Hungary. Na kutoka kwenye chungu la habari za spoti, langu jina nite Brian Ikologoli.